Habari wapenzi na wafuatiliaji wa Swahili Academy. Mimi naitwa Shida Miraji Mwaruka, niko kwenye kikundi cha Vikoba Pwani. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza sabuni ya mche au kipande. Vifaa vinavyotumika katika kutengeneza sabuni ya mche au sabuni ya kipande ni caustic soda, mafuta. Lakini mafuta yako mafuta aina nyingi. Unaweza ukatengeneza kwa mafuta ya mawese, lakini lazima uyachemshe, sufuria liwe kubwa, mafuta yawe kiasi, kwa sababu mafuta ya mawese yanapanda. Unachukua karatasi nyeupe unatumbukiza kwenye sufuria yako. Ukiona karatasi inatoka nyeupe, ujue mafuta yako yameiva vizuri. Au unatumia mafuta ya nazi, au unatumia mafuta ya ubuyu. Mimi leo nawafundisha jinsi ya kutengeneza kwa kutumia mafuta ya ubuyu. Pia unatafuta gloves kwa ajili ya kushikia. Hizi dawa ni kali, ukishika kwa mkono zinaweza zikakuumiza na kukutia madhara pia. Unakuwa na gloves zako, unakuwa na kitu cha kufuzibia pua na miwani meusi ya jua unakuwa nayo. Unakuwa na dishi lako au ndoo ya kukorogea, inategemea unatengeneza sabuni ya kiasi gani. Kama ni sabuni nyingi, basi unakuwa na ndoo yako kubwa ya kuweza kukorogea sabuni yako, au kama sabuni ndogo kama ninavyofanya mimi leo. Kwa hiyo unachukua dishi lako, unaweza kuona hili dishi linanitosheleza kutengeneza. Unakuwa na kikopo cha kupimia ambacho kile kikopo ujue kabisa hichi kikopo ni gramu ngapi. Kama utakuwa huna ujuzi huo, basi inabidi ununue mzani, uwe unapima vitu vyako kwa uhakika vinavyokwenda sambamba na mzani. Unakuwa kama vitu vidogo kama leo unavyotengeneza, unakuwa na chupa za soda, unapima maji kwenye chupa zako za soda. Sabuni inayotengeneza leo unaweka chupa za soda nne tu za maji. Unakuwa na kitu kinaitwa slice au wengine wanaita unga roll. Pia unakuwa na maboksi ya kutengenezea, ya kumwagia sabuni yako. Pia unakuwa na kasti, unakuwa na mti mrefu wa kukorogea. Wewe unatengeneza sabuni yako kwa utaratibu na perfume utakayoipenda kuweka kwenye sabuni yako. Na kama hupendi perfume ya aina yoyote, basi unaitengeneza hivyo hivyo, sabuni inatoka nzuri. Tunachukua kwanza beseni letu, tunatia maji hayo ambayo ni kwenye chupa ya soda nne. Tukimaliza hapa, tunachukua caustic soda gramu 450. Tunakoroga zile mpaka ziyeyuke kabisa, kwa sababu ukishaweka caustic soda kwenye maji, maji yanakuwa ya moto sana. Kwa hiyo tunakoroga ili kupata kupoa. Tukimaliza hapo, unatia mafuta yako ambayo unachukua na mashudu kidogo, unaweka, unakoroga, alafu unaweka silicate. Unaendelea kukoroga mpaka upate uzito unaoutaka. Ule uzito tayari unakufanya umimine kwenye chombo chako, sabuni tayari.
Napenda kuwaarifu watazamaji wote wa Swahili Academy, huu utaratibu natakiwa lazima uvae gloves, ufunge pua yako na maski, uvae miwani meusi ya jua na apron ngumu ya kuziba kifua. Hivyo ni vitu muhimu kwa ajili ya afya yako wewe mtengenezaji wa hivi vitu. Nashukuru kwa kunisikiliza na naomba mnielewe. Nashukuru kwa kunifuatilia na kufuatilia utaratibu wetu wa kutengeneza sabuni ya mche mwanzo mpaka mwisho. Kwa kunipata zaidi, mtaangalia Swahili Academy au mtanipigia simu 0713582854. Napatikana Dodoma Mnadani, kituo cha CCM. Lakini pia nawaomba msichoke kufuatilia kwenye Swahili Academy kwa sababu tuna vitu vingi sana vya kutengeneza. Baada ya hiki tunakuja kutengeneza mafuta ya mgando. Wananchi dunia nzima mjue mafuta ya mgando yanatengenezaje. Sio lazima mafuta ya mgando ukanunue dukani, unaweza ukatengeneza mwenyewe na ukapaka kwa muda mrefu na kwa bei nafuu. Asanteni sana na washukuru sana kwa kunisikiliza na kuniangalia.